Habari mtazamaji wetu, karibu katika makala hii fupi ambayo inakuja kukuonyesha mbio za kilomita 30 pamoja na matembezi ya kilomita 15 ambayo yaliandaliwa na klabu ya Bondwa Hiking kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoani Morogoro. Mbio na matembezi haya yanafanyika Mei 25, 2024. Lengo hasa ni kuunga mkono kauli ya Waziri Mkuu ambaye alitaka Watanzania kuweka utaratibu wa kufanya mazoezi. Pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa bungeni Mei 2, 2024 aliwataka wakuu wa mikoa yote nchini waanze kufanya tathmini na kubainisha maeneo ambayo yanatumika kufanya mazoezi kila Jumamosi.
Taifa letu kwa sasa, Watanzania wengi wanakabiliwa na magonjwa yasiyoambukiza yanayotokana na mtindo wa kuishi, lakini pia kutoshughulisha miili yetu, na tatizo hili limekuwa kubwa nchini. Kutokana na ushauri wa wataalamu mbalimbali, tumeanza kushuhudia watu mmoja mmoja, makundi yakianzisha mifumo ya kufanya mazoezi ya pamoja, lakini pia mtu mmoja mmoja, wanafamilia tunakutana nao wakifanya mazoezi ya viungo. Na kwa sasa jiji la Dar es Salaam linaongoza kuwa na vikundi vingi sana kila wilaya. Huko uelewa unaanza kuja, Watanzania wanajua umuhimu wa kufanya mazoezi. Sasa ni jukumu letu serikali kuweka utaratibu mzuri wa kuwawezesha Watanzania kwenye maeneo yao kufanya mazoezi na kushughulisha mwili ili kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza. Nini wito kwa mikoa mingine? Nitoe wito kwa wakuu wa mikoa kuanza zoezi kama hili kwenye maeneo yao, wafanye tathmini ya maeneo mazuri kufanya mazoezi, lakini sio lazima kufunga barabara, inategemea na mazingira ya maeneo hayo. Au unaweza kuandaa uwanja wakakutana hapo wakafanya mazoezi. Jambo hili litawezesha pia Watanzania kuwa na afya njema.
Ili kuzidi kuipa moto kauli mbiu hiyo, klabu ya Bondwa Hiking pamoja na jeshi la polisi wanakutana hapa katika makao makuu ya jeshi hilo ili kufanya mazoezi ya pamoja. Mazoezi haya yanahudhuriwa na wadau mbalimbali wakiwemo wanachama wa Bondwa Hiking, maafisa na askari wa jeshi la polisi, watendaji wa mahakama kuu kanda ya Morogoro na wanachama wengine kutoka klabu za jogging za mjini Morogoro. Mbio pamoja na matembezi haya yanaongozwa na jaji mfawidhi wa mahakama kuu kanda ya Morogoro, Mheshimiwa Latifa Mansur, pamoja na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SSP Alex Mkama. Mara baada ya watu wote kufika majira ya saa 11 alfajiri, mbio hizi zinaanza kwa makundi ya kujigaa. Haya ni pamoja na lile linalokimbia kilomita 30 na jingine ni kwa ajili ya kutembea kilomita 15.
Mtoto amepagawa.
Hakika ilikuwa furaha na hamasa kwa kila mmoja kushiriki katika mazoezi haya pamoja. Mbio hizi zilipita katika maeneo tofauti ya manispaa ya Morogoro.
Haikuwa kazi rahisi katika mbio hizo, licha ya hakuna aliweza kupata majeraha yoyote, lakini wapo walioshindwa kuendelea na mbio na kuamua kupanda katika gari ya polisi, huku wengine wakiingia katika basi lililotolewa na Mahakama Kuu Kanda ya Morogoro. Hatimaye kundi lililokuwa likitembea likawasili katika viwanja vya kikosi cha kutuliza ghasia FFU mkoani Morogoro, na mara baada ya kuwasili walianza mazoezi ya pamoja ili kuweza kuweka viungo sawa kutokana na matembezi hayo. Kundi hilo ndio lile ambalo alikuwa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama pamoja na jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda Morogoro Mheshimiwa Latifa Mansur. Haikuchukua muda sana, kundi lingine la kilomita 30 nalo liliwasili na likafanya mazoezi kama lilivyofanya lile la kwanza. Mara baada ya mazoezi hayo kukafuatiwa na hotuba mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutoka kwa mwenyekiti wa Bondwa Hiking Club Wakili Mwansoho ambaye alimkaribisha mwakilishi wa kamanda wa polisi. Akimwakilisha kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, afisa mnadhimu wa jeshi la polisi mkoani humo ACP Yohana Mjengi amesema kuwa jeshi hilo litaendelea kufanya mazoezi ya pamoja kila mwisho wa mwezi ili kuimarisha afya zao. Aidha, amepongeza ushirikiano ulioonyeshwa na klabu ya Bondwa katika maandalizi hadi kufanyika kwa mbio pamoja na matembezi hayo ambayo yalikuwa na lengo la kuunga kwa vitendo kauli mbiu ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambayo aliitoa mapema mwezi huu.
Shukuru pia kwa kuchukua muda wako wa kushiriki na sisi katika mazoezi haya ya kutembea na kukimbia. Mazoezi ni afya kama tulivyoambiwa na tunavyofahamu. Mazoezi ni sehemu ya kufahamiana, maana tulikuwa tufahamiani na hii klabu ya Bondwe tumeshafahamiana, japo tulikuwa tunaonana kwa mbali, lakini sasa hivi tuko pamoja hapa na klabu zingine za jogging tumeshafahamiana nazo. Kwa hiyo mazoezi ni sehemu ya kufahamiana na kushirikiana. Nichukue pia nafasi hii Mheshimiwa kwa kutenga muda wako wa kushiriki na sisi, na wakati mwingine nimeona kabisa umemaliza ruti yote ambayo kwa kweli ilikuwa imepangwa. Wengine tumekatisha kutokana na pumzi imetukatia katikati, lakini wewe nimekuona ukiwa timilifu na umemaliza ruti yote ya kutembea. Kwa hiyo tumepata somo na tunaendelea na mazoezi kwa ajili ya kumaliza ruti ambayo na wewe umeshaimaliza. Hongera sana. Mheshimiwa Jaji, sisi huwa tuna utamaduni wa kufanya mazoezi.
Watu kuweza kufanya mazoezi ili kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza. Na nadhani ndo azma ya hizi mbio ambazo zimefanyika leo. Kwa hiyo niwaombe wananchi wenzangu, vikundi vya jogging pamoja na taasisi za umma na zile za binafsi, tuweze kuipa moto au kuipa moto kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuingie kila Jumamosi tufanye mazoezi ili kuweza kuepukana na haya magonjwa ambayo yasiyoambukiza, sababu ni magonjwa ambayo yanasababisha changamoto kubwa sana kwenye jamii.
Katika zoezi hilo, kijana mwenye umri wa miaka 12 wa darasa la 6 Ali Slim Saif aliweza kumaliza mbio za kilomita 30, ambapo wamewataka watoto wenzie kujikita katika kufanya mazoezi, kwani pia inasaidia kuimarisha uwezo wa kufikiri hasa katika masomo yao.
Kwa majina naitwa Ali Slim Saif, ni mwanabondwa. Mara ya kwanza kukimbia ilikuwa mwezi wa pili. Nilikuwa tu nakimbia mimi peke yangu. Nikaona wanabondwa wakaniita tukakimbia kilomita 10. Nikamaliza. Wakasema grupu lao wanabondwa.
Na baadhi ya washiriki wengine wakaeleza namna zilivyokuwa.
Sababu yanatujengea kuwa na afya njema na wakati mwingine kutuondolea yale magonjwa ambayo ni nyemelezi. Kwa hiyo ninapenda kutoa wito kwa baadhi ya wananchi kuhudhuria sana mazoezi ili kuweza kutujengea afya. Na wakati mwingine mazoezi haya kiasi. Maana unakuta watu tunapenda sana kula vyakula ambavyo tunakuwa na miili ambayo haiko standard. Hivyo ni vema kutumia fursa hii kufanya mazoezi ili kuweka miili yetu safi na kujenga afya zetu imara.
Kilomita zilikuwa ni ngumu kwa kuzikimbia. Pia tulikuwa na changamoto za wengine kuishiwa pumzi na nini na vitu kama hivyo, lakini kwa wale ambao kidogo tunafanya mazoezi tumejitahidi kukimbia hizo kilomita 30. Tumshukuru Mungu tumerudi salama.
Kwa umri wa aina zote wanabondwa, kwa kweli tuchukue hii kama fursa kufanya mazoezi, kuhamasisha mazoezi, lakini pia kujenga mahusiano kati ya raia na taasisi za mahakama, na polisi. Na kwa mwitikio ulikuwa mzuri, jivunia kilomita 30 zilikuwa za moto, lakini wito wangu ni kwa watu wote, wadogo kwa wakubwa, usisubiri mpaka kuanza kufanya mazoezi. Iwe ni sehemu ya tabia yako. Unaweza ukaanza madogo madogo, lakini utayaongeza taratibu na inakuwa sehemu ya tabia yako, inatuepusha na mambo mengine ambayo ni ya hovyo.
Kama mwanamke nimefanikiwa leo kukimbia kilomita 30. Ninawashauri pia mazoezi ni kwa kila mtu jamani, sio kwamba wewe huwezi, yani sio lazima ukimbie. Unaweza ukatembea, unaweza ukafanya cardio, yani mazoezi. Tunahamasisha sana sana kufanya mazoezi. Nawahamasisha wanawake wenzangu tufanye mazoezi kwa ajili ya kulinda.
Na tamati ya makala hii fupi ikikuonyesha kilichojiri katika mbio za kilomita 30 pamoja na matembezi kilomita 15 yaliyoandaliwa na klabu ya Bondwa Hiking kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoani Morogoro. Shukrani sana chama wa klabu zote zilizoshiriki Bondwa Hiking. Pia shukrani kwa jeshi la polisi kwa kukubali kushirikiana nasi katika mbio hizi. Vile vile tunashukuru kwa uongozi mzima wa Mahakama Kuu Kanda ya Morogoro kwa kutoa basi lake pamoja na pickup ili kufanikisha shughuli hii. Nyingine ni kwa kampuni ya Pepsi kwa kuwa vinywaji. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia YouTube ya Hiking Club ili kupata mengi zaidi. Mimi ni Nusura Abdalla.